Wamechangia katika mada hii, lakini zaidi pia kwenu nyinyi wasimamizi wa jukwaa hili, tunapata nafasi nzuri ya kutoa maoni. Sasa niungane tu na wale ambao wamesema pia kwamba CCM haijafeli. CCM haijafeli. Unajua, tunapozungumzia kufeli tunakuangalia kwenye malengo. Je, mtu ana malengo gani? Kama mtu alikuwa ana malengo ya kwenda Mbeya kutoka Dar es Salaam, lakini akaenda Dodoma, tunasema huyo mtu amefeli. Lakini kama mtu alikuwa anakwenda Dodoma lakini akakudanganya kwamba alikuwa anaenda Mbeya, akienda Dodoma bado hajafeli, amefaulu, kwa sababu kule ndiko yeye mwenyewe alikokuwa anakutaka. Nitaelezea hiyo kwa kina kidogo. Kwanza kabisa, CCM ni, sijui nitumie maneno gani ambayo yanaweza yakawa mazuri, lakini CCM ni mafunza. They are maggots, they feed on filthiness. Ndivyo hawa watu walivyo, hiki chama ndivyo kilivyo. Ni mafunza ambayo yanakula katika kinyesi, yanakula katika mizoga. Chakula chao kinapatikana katika mizoga, dead and decaying organisms ndiko ambako wana feed. Kwa hivyo kwa ujumla wao wanahitaji filthiness za namna hiyo, wanahitaji mizoga ya namna hiyo. CCM wanakuwa madarakani kwa sababu ya kukosekana umoja wa kitaifa, ndicho kinachowaweka madarakani. Na siku zote hata pale watakaposema kwamba wanataka kuwe na umoja wa kitaifa, kiukweli ni kwamba sicho wanachokihitaji. Sasa maoni yangu yatajengwa zaidi katika muktadha huo. Sasa sisi kama wananchi tunakosa vipi umoja wa kitaifa? Ni kwa sababu CCM haijawa tayari kwa ajili ya umoja wa kitaifa. Ni kwa sababu CCM haijahitaji hata kujaribu kuwaleta watu pamoja. Miaka yote, miaka nenda rudi, kwa kiasi kikubwa sana, hasa hasa huu uongozi wa miaka michache, awamu chache zilizopita, unaona kabisa kwamba kumekuwa na jitihada za kimakusudi za kiserikali, za kichama, za kidola kuhakikisha ya kwamba Watanzania hawazungumzi lugha moja, Watanzania hawawi na nia moja. Watu wengine wanapohubiri amani, CCM wamekuja kuhubiri vita. Watu wengine wanapozungumzia amani, CCM wamekuwa wakizungumzia mapigano. Hiyo ndio imekuwa silaha ya CCM kwa miaka mingi sana. Ndio maana ninasema hawa ni mafunza ambao wao wanajilisha katika uchafu, katika kinyesi, katika wanyama waliokufa, na ndiko hapo wanakonenepeana zaidi. Ukimnyima funza vitu vya namna hiyo hawezi kuishi, na CCM wanaelewa hivyo kwamba kwa sababu wao ni mafunza lazima waishi katika uchafu wa namna hiyo. Sasa metaphorically, uchafu ni nini? Kwa sababu uchafu unaweza ukawa wa aina tofauti tofauti. Uchafu wa kwanza ambao umekuwa ukiilisha CCM au mafunza kwa kipindi kirefu sana ni wananchi wenyewe ambao wamekuwa very passive. Wananchi wamekuwa passive, wamekuwa divided, wenyewe wamegawanyika, hawajui wananchi wanahitaji nini. Wao wenyewe hawajui wanahitaji nini. Ukiwatajia umoja, ndio watasema wanahitaji umoja, lakini wanataka kuachieve nini katika umoja huo? Wananchi wengi wa Tanzania watakuwa tofauti, watakuwa wamegawanyika katika makundi mawili, makundi ya CCM na lile kundi lingine la wale ambao hawaitaki CCM, ambalo kiukweli ni kundi kubwa pia. Kwa hivyo hata wale ambao hawaitaki CCM sasa wamekuwa passive kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba CCM inakuwa unshakable, imejikita mizizi, inaendelea kujilisha hapo. Sijui kama mnapata ile picha ya funza ambayo mimi naipata, funza anapokuwa katika uchafu, anapokula, ndivyo ambavyo CCM inajisikia ikiwa miongoni mwa Watanzania. Ndio maana ni rahisi sana kusikia viongozi wa CCM wakitoa kauli za ajabu ajabu wakati wowote, tena bila hata woga, kwa sababu hatuna namna ya kuwawajibisha viongozi wa namna hiyo. Kwa hivyo wananchi tumekuwa very passive, divided, na CCM wanafurahia hilo, na zaidi sana wanahubiri umoja kwa upande mwingine, lakini wanacheka wakiwa katika maficho yao wakifurahia mgawanyiko huo. Sijui kama ni wangapi mnaoshiriki katika mijadala mbalimbali inayofanywa na Watanzania katika social media. Nizungumzie kundi moja la Watanzania ambalo limekuwa mimi likiniogofya kila siku, kundi la Watanzania ambao wako katika diaspora. Hili ni miongoni mwa makundi ya Watanzania ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kuwapa CCM chakula, huo uchafu CCM ambao wanajilisha. Wana diaspora kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wakifeed hawa mafunza. Ukishiriki katika mijadala mingi inayoendeshwa na wanadiaspora, ukiangalia mijadala hiyo ni ya mgawanyiko mara nyingi. Watu wamegawanyika, huwezi ukawaona wanadiaspora wakizungumza lugha moja ya kutaka mabadiliko katika nchi yao. Hata yale mambo ambayo yanawagusa wanadiaspora moja kwa moja, utawakuta bado they are divided, kwa sababu katika nyoyo zao kumejazwa ushabiki wa kivyama na zile hoja za msingi, hasa zile ambazo kwa sababu tu zinatetewa na vyama vya upinzani, kuna watu wengine wanasema kwamba we are not gonna support that. Kwa hivyo makundi haya yapo kila mahali, utakuta watu ishakuwa ni ushabiki ule wa Simba na Yanga. Nadhani sipaswi kuzungumzia sana hilo kwa sababu wengi tunaelewa, lakini CCM are feeding on that, na sisi tumekuwa failures kwa sababu ya uzembe wetu wenyewe. Tumekuwa very passive, tumekuwa divided na hatuna namna ya kuitoa CCM kama tutaendelea kuwa hivyo. Kitu kingine ambacho CCM wanafeed sana, uchafu mwingine ambao CCM wanakuwa wakifeed sana ni greedy politicians. Watu wengi wamezungumzia hiyo kwa undani sana, wametoa mifano katika migongano ya kisiasa tunaiona hata mpaka huko Zenji sasa hivi, lakini vyote hivyo tunavyoviona ni kwa sababu kumekuwa na greedy politicians. Na kwa bahati mbaya sana, I'm very sorry, I'm not gonna be apologetic here, lakini wanasiasa wa aina ya ndugu Zitto Kabwe, they are very greedy, ni wajanja wajanja sana. Natumia neno ujanja, ule ujanja wa mtu ambaye anatafuta tu njia za kitapeli za kinamna fulani za kusurvive politically. That's Zitto Kabwe. Na kuna wanasiasa wengi, mmesikia kilichokuwa kinatokea NCCR Mageuzi. Kuna wanasiasa wengi wako humo ambao wamekuwa wakitumiwa every year, every day, na hao ndio wamekuwa wakifeed CCM, wakiipa nguvu, wakiipa chakula CCM kile ambacho wanahitaji, na hilo limetunyima umoja wa kitaifa. Wakati ambapo mwaka jana tumepata nafasi ya kukaa chini na kuzungumzia umoja wa kitaifa, wakati vyama vingine vinasema kwamba hatutakubali kuzungumza lugha ya maelewano mpaka tukae tuzungumze kwamba tunahitaji tufanye nini, mkaona kwamba ACT Wazalendo wakiwa chini ya ndugu Zitto Kabwe wakaingia katika serikali ile ya Zanzibar. Watu wengi sana walipiga kelele. Zitto akaongea waziwazi kwamba alichokuwa anafanya zaidi, it was a political mileage aliyokuwa anatafuta, political capital ndicho alichokuwa anahitaji, kwa sababu ndoto ya Zitto Kabwe ni kuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Yaani yeye ndoto yake tu ni kuwa chama kikuu cha upinzani, na anaona kwamba akishapata nafasi hiyo anapata opportunity ya kueliminate Chadema na yeye kuchukua nafasi hiyo. Kwa hivyo hajali kwamba itatuletea gharama ya namna gani, yeye anachojali zaidi ni kupata ile nafasi.
CCM are feeding on greedy politicians, na kwa sababu hiyo hatuwezi tukaenda mbali sana, kwa sababu unapojaribu kupiga hatua, kuna wanasiasa waliokuwa katika vyama vya upinzani ambao wanakurudisha nyuma. Ndio yale yale ambayo tumeyaona kipindi cha Magufuli. Mnakumbuka ni wabunge wangapi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walinunuliwa? Ni madiwani wangapi ambao walinunuliwa? Greed, wanahitaji nafasi hizo. Lakini kuna kundi lingine la wanasiasa ambalo limekuwa likifeed sana CCM. Hili ni kundi la hawa wanasiasa hawa walamba miguu hawa, sijui neno zuri ni lipi, they are just bootlickers. Ndivyo walivyo, they are bootlickers. Ndicho wanachofanya zaidi. Kazi yao ni kulamba viongozi wa juu miguu, ili wapate zile hamumu zao, yale mambo yao wanayoyahitaji. Na wao ni greedy vile vile, lakini wanaenda zaidi, wanawalamba miguu, wanamlamba Mama Samia miguu, tuko na mama, tuko hivi na hivi na kadhalika. Na katika hilo si wanasiasa peke yao, ni pamoja na watu ambao wako katika sekta nyingine ambazo hazihusiani hata na siasa. Ni jana tu, juzi pengine, kama sikosei, Rais Samia Suluhu sasa hivi anaitwa daktari, and I don't have a problem with that. Tatizo sio Samia Suluhu kuwa daktari, kupewa udaktari wa heshima, lakini procedures ambazo zimetumika na sababu ambazo zimetumika, ukishaziangalia unaona kwamba kabisa hawa ni watu ambao wanajaribu kumlamba mama miguu ili waonekane kwamba wanafanya nini, au wanajaribu kuipigia debe CCM kwa namna fulani. Sasa wanafanya hayo yote kila wakati wakifikiri kwamba wanajenga chama, lakini kwa kiasi kikubwa wanabomoa umoja wa kitaifa, wanaondoa hadhi ya sekta zao walizokuwa nazo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimeheshimiwa kwa miaka mingi, kimekuwa chuo cha heshima Afrika, sasa hivi kinaonekana kwamba ni chuo cha bootlickers, watu ambao wanalamba miguu ya watawala ili wapate yale wanayoyahitaji wao. Sasa mimi ni mwanataaluma pia, na mara nyingi tunashirikiana na wenzetu ambao wanafanya kazi katika taasisi hizo. Kwa hivyo kama kuna wengine wananisikia hapa ambao tumekuwa tunafanya kazi nyingine collaboratively, wanaweza wakakunja nyuso zao, lakini truth be spoken, lazima tuseme, lazima tuzungumze ukweli kwamba hadhi ya taasisi kama taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa shahada ya udaktari ya heshima kwa Rais Samia Suluhu ambaye hata bajeti yake ya serikali yake haijamaliza hata mwaka. Huu ni uzandiki wa kisiasa. Sasa tunapozungumza hivi, tunapozungumza haya, tayari tunaingia katika kundi la watu ambao wanaonekana ni wapinzani. Kwa hivyo wale wengine ambao wametenda hivyo hawawezi wakawa katika meza moja na sisi tena. Kwa hivyo tayari tumekosa umoja kwa kitu ambacho kingeweza kikakwepeka. Angalau katika akademia tukawa na umoja, tukahakikisha kwamba standards zinakuwepo, zinakuwa observed, ili tutofautiane katika yale mambo mengine, hasa huko katika siasa. Lakini tayari tumetofautishwa sana hata katika mambo ambayo ni ya kawaida sana, yana viwango vyake, ni ya kitaaluma. Tayari tumeshafarakanishwa huko kote huko, tumefarakanishwa kila mahali. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo sisi kama Watanzania tena tunaweza tukakaa tukasema tunazungumza lugha moja kama Watanzania tunaelewana. Ukienda katika diaspora watu wamegawanyika, wameparanganyika huko. Ukienda katika taaluma watu wameparanganyika huko. Ngoja nikuambieni kitu kimoja. This summer nilifanya kazi na chuo kikuu cha Princeton. Mimi sio mfanyakazi wa chuo kikuu cha Princeton, lakini they hired me this summer for their summer program in Kenya. Programu ile ilikuwa inakwenda Tanzania kwa miaka mingi. Ile ni programu ambayo bajeti yake imechukua several hundreds of thousand dollars kuchukua wanafunzi for a study abroad program.
chuo kikuu cha Princeton. Hii ni programu ambayo ilikuwa inafanyika mara nyingi kwa miaka kadhaa, nisiseme mara nyingi, tangia imeanzishwa ilikuwa ni Princeton in Tanzania. Programu hiyo ikaondoka ikaenda Kenya. Lakini ukifuatilia sababu kwa nini programu hiyo imeondoka kwa mara ya kwanza ikaenda Kenya this year, ni kwa sababu hata wakati ilipokuwa Tanzania, hasa kipindi hiki cha Magufuli, chuo kikuu ambacho kilikuwa kina host programu hiyo, sasa sitaki kuzungumza sana, lakini chuo ambacho kilikuwa kina host programu hiyo katika nchi yetu kilikuwa tayari kimeanza kufanya espionage kwa maprofesa ambao walikuwa wanatoa lectures katika hiyo program. Wanaenda kuzungumza nini? Watasema nini kuhusu serikali yetu? Na hao wanawekwa na nani? Wanawekwa na uongozi wa chuo chenyewe, kwamba katika kila college labda ya chuo kikuu cha Dar es Salaam sasa kuna kuwa na maprofesa ambao wanawekwa kwa ajili ya kuchunguza maprofesa wengine wanawasilisha makala gani na mada gani. Ulizeni kuhusu chuo, wamekuwa wakihitajika kwanza. Tumefika mahali ambapo sasa hivi tunafanya censorship ya academia. Kwa hivyo hata ule uhuru wa wanataaluma haupo tena. Kila mahali kumeparanganywa, hakuna mahali ambapo sisi kama Watanzania tunaweza tukazungumza lugha moja ya umoja, tukasema hapa tunaelewana. Labda mtu mwingine aniambie, hakuna kitu hata kimoja katika nchi ya Tanzania ambacho tunaweza tukakisema hapa tunasimama pamoja. Kwa mfano, tunatofautiana kisiasa na kimitazamo ya kisiasa labda na serikali, lakini kuna kitu gani ambacho Rais Samia Suluhu Hassan leo anaweza akasema hiki kitu nikikileta tutatengeneza tutapata Watanzania wote wakisimama na kusema we are for this. Angalieni katika soka, kila wakati tunaona katika soka mashabiki wamebeba mabango ya Samia Suluhu, mabango ya CCM. Tunazungumza kuhusu umoja wa kitaifa, alafu hata yale mambo ambayo yana kila dalili ya kuwaweka Watanzania pamoja tunaenda tunayachafua, kwa sababu kazi ya CCM ni kujifeed katika uchafu. They are maggots, they are feeding on filthiness. Hiyo ndio CCM ambayo tunayo siku hizi. Kwa hivyo ukienda katika maeneo hayo, mnakumbuka kuna wakati ule rais wa chama cha soka Tanzania ndugu Karia aliwahi kusema hatuwataki, hatuwahitaji wa akina Tundu Lissu katika soka. Akatoa kauli ambayo ilikuwa ni ya kisiasa kabisa. Kwa hivyo hata uongozi wa TFF, chama ambacho kinaongoza sports ambayo inapendwa na Watanzania wengi, inawapa furaha Watanzania wengi kwa kiasi kikubwa, anaingiza mgawanyiko wa kisiasa kwa sababu hawa watu malengo yao ni kugawanya watu. Hawajawahi kufurahi kuona watu wanazungumza lugha moja. Hiyo ndio CCM ambayo tunaizungumzia leo. Kwa hivyo tunapozungumzia umoja wa kitaifa, kama CCM imefeli wapi? CCM haijafeli. CCM inafaulu sana kwa sababu wao ni mafunza, hicho ndicho chakula chao. Funza anapokula kinyesi wala husemi huyu funza amefeli wapi, unasema huyu funza amepata wapi kinyesi, mbona amenona hivi? Hilo ndilo linalotakiwa litushangaze. Funza CCM anapata kinyesi cha kutosha katika nchi ya Tanzania, anakula, ananenepa, hana wasiwasi. Sasa tuna unafiki mkubwa sana wa viongozi watoapo kauli, hata wakati wanapotoa kauli njema, ukweli ni kwamba hawana nia njema kwa kauli hizo. Kwa hivyo wanachochea tu mafarakano na uzandiki, ndivyo vitu ambavyo wanavifanya mara nyingi sana. Samia Suluhu ni huyu rais ni wa kusema maneno kama yale kwa wanaharakati juzi? Kama kweli anahitaji hata kachembe ka umoja katika nchi yetu, alikuwa mtu wa kusema kauli kama ile kwa wanaharakati, watu wanaozungumzia masuala ya kiharakati. Hakupaswa kufanya hivyo kama kweli alikuwa anajali. Sasa bado sisi tuna nchi ambayo inaogopa maoni ya watu, inaogopa maoni tofauti tofauti, fikra tofauti tofauti. Na Waswahili wanasema Amani haiji ila kwa ncha ya upanga, na kwa maana hiyo umoja pia hauji pasipo utengano. Utangamano hauwezi kuja pasipo utengamano. Lazima watu wawe na utengamano wa kifikra ili tupate utangamano wa kifikra. Yaani hatuwezi hata siku moja tukaja tukawa na umoja kama taifa kama hatujajua kwamba tunatofautiana wapi, na tukakaa katika tofauti hizo tukaamua kuziweka pembeni na kusema kwamba okay, tunaweza tukafanya kitu gani kwa pamoja. We will never do that. Yani Tanzania sisi tushakuwa ndo ile habari iliyoandikwa kule kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo kuhusu mnara wa Babeli. Yule kiongozi alikuwa akiitwa Nimrod akawaita watu akasema, jamani, njoeni tujenge mnara mrefu ufike mpaka mbinguni, ili itakapotokea gharika nyingine tusije tukaangamia tena, tufike huko juu huko aliko Mungu. Alafu Mungu akaona hivyo, Mungu akasema "Ah, hawa watu hawa inaonekana kabisa wanataka kukaa hapo na wanakwenda kinyume na lengo letu, kwa hivyo tushuke tuwasambaratishe." Wakashukiwa, Biblia inasema wakashukiwa, wakapigwa. Huyu anasema leta udongo, leta tofali, huyu mwingine anasema what do you mean? Wakaongea lugha tofauti tofauti hapo, hawaelewani, wakatengamana. Sisi ndicho ambacho labda hicho tumekipata sasa. Siwezi kusema kwamba tumeletewa na Mungu, lakini tumejiletea wenyewe Ubabiloni. Hakuna kitu hata kimoja tunachoelewana. Hapo ndipo ambapo tumefika sasa. Ili nisizungumze sana, kwa sababu najua ni usiku na wengine wangependa kuzungumza pia. Kuna kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Tunatakiwa tuwe na serikali inayojua kwamba wananchi wanahitaji nini. Wananchi wanataabika katika utengamano huo. Serikali yetu ingetakiwa ije iwalete wananchi pamoja before it's too late. Magufuli alikaribia sana kututumbukiza completely kwenye shimo. Tulishaanza kuingia kwenye, labda ni siku zake zilishafika, lakini akaondoka. Kuna wengine tukasema labda sasa tutakaa tujitafakari kama taifa. Akaja mwanamama mwingine wa kijani, naye pia ni funza, anajilisha katika kinyesi, anaogopa kama 2025 ataendelea kupata kinyesi hicho ama vipi. Watu wanapiga kelele, tunahitaji reconciliation, reconciliation, reconciliation. She doesn't want to hear that, kwa sababu Mama Samia Suluhu naye ni funza, anajilisha katika kinyesi. Aniwie radhi kwa kusema hivyo, lakini huo ndio ukweli. Wananchi wa Tanzania, tusimameni, tuiambieni serikali yetu kile ambacho ni lazima isikie. Sisi sote tunaozungumza hivi, hakuna mtu anayependa kuwa tofauti na serikali, hasa wale wengine ambao hatuko kwenye siasa. Hatuna pleasure katika kutofautiana na watawala. Hakuna mtu anayefurahi kutofautiana na watu ambao wanaweza wakaretaliate. Kwa hivyo when we speak against the government, it doesn't mean that we are very powerful to fight the government back. We just tired. We can't take it anymore. Tunaona ujinga ambao unafanyika, ndio maana tunapiga kelele kwa namna hii. We need the government to see and understand our pain, our agony. Tunahitaji tuwe na viongozi ambao wanaweza wakasema kwamba Watanzania wanahitaji amani, Watanzania wanahitaji umoja. Vyeo vya kisiasa vinaweza kuwepo, lakini vikawepo huko baadaye. Priority yao iwe ni umoja na utangamano wa Watanzania. Unfortunately, we are not gonna get that from CCM. Haiwezi kupatikana huko. Nilikutajieni programu ambayo imehama ikaenda Kenya, ni moja tu ambayo nimetaja, ningeweza nikataja nyingi ambazo zimehama, na zinapohama hizo zinahama na mamia ya maelfu ya dola ambazo zingeenda kwenye mifuko ya Watanzania, zingejaza mifuko yao, lakini zinapotea kwa sababu gani? Tunapenda kujilisha uchafu, tumekuwa mafunza, maggots. Kwa hivyo yale mambo mazuri mazuri yale, tukiona vitu vizuri vizuri hatutaki, tunataka uchafu. Naomba niishie hapo, lakini kama tunahitaji kuwa na umoja kama taifa, tueleweni kwamba CCM haitawahi kutuletea umoja. Zitto Kabwe na chama chako, jueni kwamba CCM kamwe haina nia ya kuleta umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa utaletwa na watu ambao watakuwa imara kusimama na kuipinga CCM, sio kutafuta suluhu na CCM. Viongozi wa Chadema, jueni kwamba mazungumzo ya maridhiano mnayoyafanya, mnazungumza na mtu ambaye hana nia yoyote katika swala hilo. Kwa hivyo kama kweli tunahitaji umoja wa kitaifa, tokeni, tokeni, tokeni kwa hao watu. Fight from outside. Mwacheni Zitto Kabwe afanye hayo mapambano yanayofanya from within. It's only gonna be from the outside. Hiyo peke yake ndio itakayotuwezesha sisi kufanikiwa kwenye hayo mapambano. Watanzania tuamke, tupambane, kwa sababu tusipofanya hivyo nchi yetu inakwenda mahala pabaya. Hatutawahi kupata umoja, hatutawahi kupata maendeleo ya kiuchumi, hatutawahi kupata maendeleo ya kielimu, hatutawahi kupata maendeleo ya kitu chochote kile, kwa sababu kama nilivyosema awali, kila kitu tayari kimeshaharibiwa. Hakuna mahala popote ambapo tunaweza kuzungumza lugha kwa pamoja ya umoja kama Watanzania. Asanteni sana.